You are watching MZAVA TV Online. Talent skill within.
Akina mama oye! Na hizi kelele kwamba serikali ya sasa hii inajenga tu miundombinu, inajenga tu miundombinu. Lakini mahali fulani niliwauliza, mbona na makanisa yanajenga shule? Mbona na makanisa yanachimba visima? Mbona na misikiti inajenga kumbi? Mbona kuna haja kubwa ya miundombinu? Maisha ya mwanadamu ili yaende kwa urahisi ni miundombinu kwanza, mambo mengine yote baadaye. Kukishakuwa na barabara sisi tutazitumia, kukishakuwa na reli sisi tutazitumia, viwanja vya ndege tunatumia na inaturahisishia kama alivyoeleza mtaalamu hapa mambo ambayo yanatakiwa kufanyika na serikali. Kwa hiyo watu wa Kilimanjaro, ndugu zangu wapendwa, dada zangu, mama zangu, na hasa sisi akina mama ambao ndio huduma hizi zinatugusa moja kwa moja katika maisha yetu ya kila siku ya kiuchumi na ya kutunza familia zetu. Huduma hizi ambazo tumezipata katika kipindi hiki cha awamu hii kama mwendelezo wa miradi mbalimbali iliyokuwepo awamu zilizopita. Hatusemi kwamba hakuna kitu kimewahi kufanyika, sio kweli. Nchi inajengwa hatua kwa hatua, na kila kiongozi anayekuja ataweka tofali lake. Hakuna atakayemaliza tofali zote. Hata nchi wanazosema wameendelea sana, bado wanajenga mashule, bado wanajenga barabara, bado wanaboresha miundombinu yao ya ndege, ya treni, ya maji, ya elimu, ya kila kitu. Na kila kitu kitajengwa mpaka mwisho. Hakuna kitu kitasimama. Kwa hiyo kiwango cha kumpima mwenzetu amefanya nini, hajafanya nini, ni lazima kifanywe kwa umakini sana. Tusije tukaingiza mioyo yetu hasira na kiburi na maneno yasiyo na maana. Hii ni juhudi moja ambayo tunaomba kuanzia sasa serikali yoyote ijayo ihakikishe kwamba miundombinu yetu inaendelea kuwa mizuri, inaimarika na inakuwa bora. Miundombinu hii ndiyo inahitajika na ndiyo sababu hata wengine ambao si jukumu lao nao wanafanya hivyo, kwa sababu miundombinu ni muhimu na miundombinu ndio matokeo ya shughuli za binadamu. Kwa sababu hiyo sisi wana Kilimanjaro tunapenda sana kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais kwa vitendo, kwa sababu yeye mwenyewe ameonyesha kwa vitendo jinsi anavyotaka kuliinua taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na mwenyekiti wa UWT, tumeanza na usafi wa soko kama ishara ndogo tu ya kusema na sisi tunafanya hiki kidogo. Pili, tukasema tukusanyike kwa wingi wetu, kwa sababu si rahisi kukutana huko kila wakati kwenye wilaya zetu. Tukutane hapa kwa pamoja, tufanye tendo hili la kumwambia mwenzetu asante, la kumtakia mema kama ambavyo kuitakia nchi yetu mema. Sekta za uzalishaji, sisi hapa ni wakulima kimsingi, lakini pia ni wavuvi, lakini pia tuna madini na tunafanya biashara kwa hali ya juu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi pia katika mkoa huu tumejaliwa kuwa na utalii, utalii wa aina yake, utalii unaopambwa na mlima wetu mrefu wa Afrika, mlima wa Kilimanjaro, kama ambavyo na mkoa wetu unatambulika. Mlima huu unatuletea wageni, mlima huu unatupa ajira, mlima huu unatunza familia nyingi, mlima huu unatupa vyanzo vingi vya maji. Ni kazi yetu kuvitunza, na ndio maana tumeingia katika utaratibu huu wa kuhakikisha kwamba kijani cha Kilimanjaro hakipotei. Mazao ya kimkakati ambayo ni kahawa, mpunga kwa upande wetu, vanila pamoja na pamba na katani ambazo tunalima katika mkoa huu na tunaziuza ndani na nje ya nchi. Na hapo awali kabisa serikali yetu ya awamu ya kwanza ilituwekea viwanda vya kusindika mazao haya. Vingine bado vinafanya kazi, vingine vimekufa, vingine vimeingia katika uharibifu wa aina mbalimbali, lakini hiyo ni matokeo ya aina tofauti ya utendaji. Leo kazi yetu hapa ni kueleza mambo mazuri ambayo yamekwisha fanyika. Chama kikuu cha ushirika ambacho kinaunga mazao ya kilimo pamoja na mazao ya biashara kiliingia mtafaruku baada ya kupata viongozi ambao si waadilifu, hata ikasababisha chama hiki kuyumba pamoja na benki ya ushirika kuyumba. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunavifanyia kazi maeneo haya yote na kila wakati tunatoa taarifa kwa waziri mkuu, kwa mawaziri na wengine wanaohusika na utendaji kazi wetu wa kila siku. Mkoa wetu pia una viwanda Umekuwa na viwanda tangu awali na mpaka sasa tunaendelea kuboresha viwanda vya zamani ikiwa ni pamoja na kuvitafutia wawekezaji, lakini pia tuna juhudi kubwa sana katika kuanzisha viwanda vipya ambavyo vinafanya kazi na kuajiri watu wengi. Lakini hii yote inatokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mawaziri pamoja na wengine ambao wanatusaidia katika kazi zetu. Mkoa wetu pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, una mifugo mingi na tumeingia katika utaratibu wa kuanzisha ranchi za vijiji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapunguza migogoro kati ya wakulima wetu na wafugaji wetu. Tunawahitaji wote, hatuhitaji migogoro. Utaratibu huu unaendelea na utatangazwa kadiri tunavyoendelea. Mkoa wetu pia una mabwawa mawili makubwa, lakini pia yapo mabwawa madogo madogo ya uvuvi na tunapata samaki wengi wa kutosha na wazuri sana. Licha ya sekta hizi, tuna utaratibu pia mzuri sana wa kutunza mazingira, na mwaka jana tulijifunza athari kubwa za mazingira. Mvua zilipochelewa na ukame ukaingia, tulipata shida, lakini mwaka huu tumeazimia, na kama sehemu ya utekelezaji na kupongeza juhudi hizi kwa vitendo, tumepanga kurejesha tena kijani ya Kilimanjaro licha ya kijani ya Chama cha Mapinduzi. Yaani kijani hizi mbili zikiungana, tu wengine mbali sana. Naomba tujipigie makofi sana watu wa Kilimanjaro kwamba sio tu kwamba tumeamua kurudi kijani hiki tunachokiona leo hapa, lakini pia kijani kile kingine cha asili ambacho Mungu ametuumbia na ambacho tunapenda sana kukidumisha. Kwa hiyo tumeamua kabisa kwamba baada ya tukio hili tutaendeleza mkakati wetu wa kutunza mazingira yetu na tutaingia kwa bidii sana, kwa juhudi kubwa. Tumekadiria kuweka bajeti ya takriban bilioni 3 katika kipindi cha miaka miwili kuhakikisha kwamba tunaotesha miti ya kutosha katika maeneo yote makame katika mkoa wetu ili kupambana na hali ya ukame, lakini pia ili kuboresha mlima wetu wa Kilimanjaro ambao wewe mwenyewe ni shahidi, majuzi umeupanda na mimi nimewahi kuupanda. Tunajua uzuri wake, tunajua ubora wake, tunajua faida yake kwa nchi yetu. Tunamshukuru Mungu kwa jambo hilo. Kwa hiyo tunapoendelea kutaja mambo haya, ndio maana mimi nikataka sana huu wimbo wa Harmonize. Kumbe Harmonize ni jina la mtu. Mimi nilifikiri ni maudhui ya wimbo.